Mtu akiibuka akisema kuna mshambuliaji hatari zaidi ya Sowah hapa Tanzania, hajui, amjui Sowah. Sowah amekosa wachezaji ambao wanaweza kumpa huduma bora za kumalizia, na mtu kama Chama anaweza kumpa huduma nzuri sana Sowah za kumpa mipira ya mwisho, ila Chama wasimpe matumaini ya kwamba atakuwa na msaada wa kufanya defensive organization kule chini akashuka. Atashuka tu by the way, na nimemwona Singida kuna mabadiliko fulani, pengine kwa sababu kuna kitu alikuwa anakihitaji ambacho kweli kakipata, alikuwa anashuka kusaidia. Lakini Chama ni bora sana kwenye kupata mipira ambayo anaifanyia maamuzi ya mwishoni kabisa.
Lugano, tuangazie kwa uchache walau mechi ya leo ya Simba Sport Club na Esperance de Tunis. Simba Sport Club tayari walishafanya kila kitu kuelekea kwenye mchezo huo. Tutazame kidogo Clatous Chota Chama, mechi ya leo inamfaa dhidi ya Esperance de Tunis.
Yes, kwenye mechi ya Simba na Esperance de Tunis, mechi kumfaa Chama inamfaa kwa sababu ya utulivu wake, lakini kwa sababu ya intensity ya mashindano Chama inawezekana isimfai. Lakini mwalimu anaenda akachagua kitu kimoja, wale ambao wanamzunguka Chama kwa nguvu walizokuwa nazo, akiwapa majukumu kwamba bwana Chama, mimi nakupa majukumu haya, wewe utakuwa ni mtu wa kumaliza kwenye pasi za mwisho zile, hebu katupe uquality huo. Chama anaweza kafanya kazi nzuri sana, na Chama anahisi anaweza kana ni bora endapo uwanjani akiwepo Kibu Dennis mkandaji, kwa sababu anaweza kusaidia kukaba, sawa, kwenye eneo la kukaba, ambaye anaweza akapunguza madhaifu ya Chama. Anaweza kawepo na Kibisawala, umeelewa, ambaye ana uwezo kusaidia kwenye dribbling kwenye eneo la timu pinzani. Lakini kuna mtu kama Morris Abraham anaweza kuisaidia Simba kwenye eneo la ubora wa usambazaji wa mipira kwenye eneo la kiungo, si unanielewa? Anaweza akawatumia wachezaji hawa, Jonathan Sowah akiwa mshambuliaji wa mwisho, akapata huduma nzuri kutoka kwa Chama, akapata huduma nzuri kutoka kwa Morris Abraham, lakini akapata ushirikiano na kujiamini zaidi ukikutana na mtu Kibu Dennis akitokea kwenye mbavu ya kulia au kushoto anapoingia kwenye eneo la kati, umeelewa? Ukimzungumzia Kibu Dennis ni mchezaji ambaye wanasema ni wachezaji ambao akibaki kuwa na mpira mguuni anakufichia white, anaificha white, either ukamfanyie madhambi au aukosee mwenyewe kutoa pasi.
Anaificha kabisa, haionekani.
Alafu ukija kwa Kibisawala akiwa anacheza kwenye eneo kubwa la uwanja, mikimbio yake na dribbling yake ni nzuri, ambayo anaweza akapeka madhara kwenye timu pinzani. Ukiwa na Jonathan Sowah ambaye nyuma yake namba 10 yupo Chama, Chama akipata mipira kwenye kuconvert ile mipira ni rahisi sana kumpa kwenye njia sahihi za Sowah. Sowah wakati uko Singida Black Stars kuna mtu anaitwa Bada.
Athbalda
Arthur Bada ndo ambaye alimfanya Sowah kuwa bora. Si unanielewa?
ya
Arthur Bada ndo alimfanya Sowah kuwa bora. Alijua mikimbio yake, utulivu wake anaporeceive mpira na kutoa pass, alikuwa kumpata kwenye maeneo mazuri sana. Utakuwa unakumbuka mechi ya Simba na Singida Black Stars kwenye FA ilifanyika pale kule nani Manyara kule.
Manyara.
Muda wote alikuwa anamtengenezea pasi zenye maana zenye macho ambazo zilikuwa nampelekea Sowah kwenye njia. Mtu akiibuka akisema kuna mshambuliaji hatari zaidi ya Sowah hapa Tanzania, mimi nitamshangaa. Sowah amepata tu huduma.
Mtu akiibuka, tukazie, mtu akiibuka.
Mtu akiibuka akisema kuna mshambuliaji hatari zaidi ya Sowah hapa Tanzania, hajui, amjui Sowah. Sowah amekosa wachezaji ambao wanaweza kumpa huduma bora za kumalizia, na mtu kama Chama anaweza kumpa huduma nzuri sana Sowah za kumpa mipira ya mwisho, ila Chama wasimpe matumaini ya kwamba atakuwa na msaada wa kufanya defensive organization kule chini akashuka. Atashuka tu by the way, na nimemwona Singida kuna mabadiliko fulani, pengine kwa sababu kuna kitu alikuwa anakihitaji ambacho kweli kakipata, alikuwa anashuka kusaidia. Lakini Chama ni bora sana kwenye kupata mipira ambayo anaifanyia maamuzi ya mwishoni kabisa.
Lugano, Simba aenda kucheza na Esperance de Tunis ambaye anauhitaji huu mchezo kufa kupona, anahitaji ili apate alama, awe na alama 5, na Simba Sport Club hana alama yoyote. Leo ndio tuweza tukasema kuwa Simba akipoteza asilimia zake zinashuka za ile robo finali ambayo walikuwa wameshaizoea.
Ya mpaka sasa hivi tunavyozungumza Simba amepoteza michezo miwili. Michezo ambayo ilikuwa ni matumaini ya Simba kushinda.
Tunazungumzia Stade Malien ya Mali, tunazungumzia Atletico de Luanda ya Angola. Zote kapoteza. Moja kapoteza nyumbani, nyingine kapoteza away. Sasa hii aliyopoteza nyumbani ndio inawezekana ni maumivu makubwa sana kuliko aliyopoteza away. Lakini aliyopoteza away inamuuma pia zaidi kwa sababu ya ukubwa wa Stade Malien, kwa sababu ndo timu ambayo ilikuwa inatazamwa kama Simba huenda akachukua nje ndani, akachukua pointi nje ndani.
Akapiga nje ndani.
Lakini mpaka dakika hii Simba hajachukua pointi nje ndani. Sasa kinachokuja kwa Simba hii game dhidi ya Esperance de Tunis, Esperance de Tunis sio timu ndogo. Timu ya Simba na Esperance de Tunis ndizo ambazo zilikuwa zinatarajiwa na kutazamiwa kwamba huenda ndizo ambazo zingeweza kuingia katika hatua ya robo finali, lakini imekuwa tofauti. Esperance de Tunis ana pointi 2, Simba hana pointi kabisa, ana goli moja ambalo alilipata kule Stade Malien ambalo alifunga Neo Maema. Sasa ukizungumzia Esperance de Tunis wanahitaji sana huo mchezo na Simba anahitaji sana huo mchezo. Simba kufanikiwa kule kwake kule inawezekana ni pointi moja, lakini Simba ninaweza kusema Simba wakiingia kwenye mashindano ya kimataifa, achana na hizi mechi mbili ambazo zimepita, huenda wakawa surprise watu kwenye mchezo huo.
Huu mchezo wa leo.
Huu mchezo huu unaweza kawa surprise watu. Mimi naamini Simba wana kikosi cha kuweza kufanya matukio makubwa. Achana na goalkeeper ambaye ni mpya, lakini kwa wachezaji ambao unawafahamu wakiwepo ndani, Simba anaweza kafanya mambo makubwa ambayo kila mmoja anaweza kusema yes, hii ndio Simba tulikuwa naisema. Itunze kauli yangu, tunza clip yangu, utakuja kuniambia bwana ulikuwa na matumaini na Simba. Kweli Simba ametuambia kimataifa sisi ni magiant kuliko hawa Yanga.
Shukrani.
Asante sana.